Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta amekasirika wakati wa chama chake cha NDC na chama cha Jubilee. Amemfyatulia risasi kwa njia isiyo ya moja kwa moja Rais William Ruto na washirika wake nchini Kenya Kwanza, huku pia akifufua kisa cha kondoo wake kuibiwa miezi michache iliyopita. Amesimulia kuwa tofauti na upande wake, wapinzani wao wanadaiwa kwenda kanisani na badala ya kuzingatia maombi wanaishia kuwatusi. Nikinukuu, "Hutasikia nikitukana mtu hapo, walio wataalamu katika eneo hilo waache waendelee. Wanafikiri badala ya kwenda kanisani kwa maombi wanajihusisha na matusi, ni haki yao wenyewe. Sisi kama watu wa Jubilee tutashinda, fanya vivyo hivyo, alisema aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Aidha, Uhuru pia amewakumbusha wajumbe kuhusu kondoo walioibiwa kutoka kwa shamba lake lililoko Northlands karibu na kaunti ya Nairobi. Amedokeza kuwa hatatishika na jambo lolote ambalo hadi sasa limefanywa dhidi yake, akiwataka kuendelea kulifanya. Nikinukuu, "Yale yametokeza tu matusi, kuiba mbuzi, kushusha mashamba yote wakifikiri wanatisha. Haya, nawaambia waendelee, alisema aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta.